Wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na istidadi li shahri Ramadan, maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadan. Yatakiwa Muislam kama Muislam afanye maandalizi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi mtukufu. Ajipange ni mambo gani ambayo atayafanya ili avune yaliyokuwa mazuri. Na alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anawapa bishara maswahaba radhiyallahu anhum. Ramadhani inapowadia, Ramadhani inapokaribia, anawaambia maswahaba zake. Mfano ukiangalia katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda, hadithi ya muttafaqun alayhi, kaipokea Imamu al-Bukhari, vile vile al-Imamu Muslim rahimahumullah katika vitabu vyao, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba idha dakhala shahru Ramadan, pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokaribia kuandama, mwezi wa Ramadhani unakaribia kufika, futihati abwabu samaa, milango ya mbingu hufunguliwa. Allahu akbar, kutokana na kheri na baraka na rehma zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Allah anawaambia malaika wafungue milango ya mbingu, yote inakuwa wazi. Sasa na wale wanadamu ambao wana akili, wanajitambua, mwezi wa Ramadhani unapokaribia au mwezi wa Ramadhani umefika, yatakiwa Muislamu milango ya nyumba yake iwe wazi. Muda wowote watu wanakuja kwake, wewe una uwezo, acha milango wazi, watu waje kuchukua futari kutoka kwako, watu wachukue daku kutoka kwako, ujipatie fadhila kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anaiacha milango wazi nini? Ili rehma, baraka, neema za Allah zishuke katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Si hivyo tu kwamba Ramadhani ikiingia milango ya mbingu inafunguliwa kisha basi, hapana. Idha dakhala shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ukiandama, futihat abwabu samaa, milango ya mbingu inakuwa wazi. Wa ghulliqat abwabu jahannam au abwabu jahim, milango ya moto inafungwa. Mlango wa moto wa jahannam unafungwa. Mlango wa moto wa ladhwa unafungwa. Mlango wa moto wa sair unafungwa. Mlango wa moto wa hutama unafungwa. Mlango wa moto wa jahim unafungwa. Milango saba, sababu Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba laha sab'atu abwabi, moto una milango saba. Kwa hiyo Ramadhani inapoingia milango saba yote inafungwa. Ili nini? Asipatikani yeyote katika ummati Muhammad Muislam atakayekuwa na sifa ya kuingia katika moto wa Jahannam. Allahu akbar. Jambo lingine ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba, wasulsilati shayatin, mashaitani wanafungwa minyororo. Wale mashaitani, wale viongozi wakubwa, wale wakina Ifrit, wanafungwa minyororo ili Wasiwashawishi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maasi. Na alhamdulillah, wallahi tunalishuhudia mwezi wa Ramadhani unapoandama, angalia watu namna wanavyokuwa, ndugu zangu katika imani. Wale wenye vimada wanaachana na vimada vyao, wanavipa talaka kwamba nendeni, tutaonana Ramadhani ikimalizika. Allahu akbar. Wale walevi wanaachana na pombe zao. Wale wenye maasi mbalimbali, watu wanavunja jungu, wanafanya mambo ya ajabu kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, japo wanaoyafanya si sheria, kwamba Ramadhani ndio wajiepushe na maasi. Ramadhani ikimalizika watu wanarudi katika mambo yao kama kawaida. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Allah wa Ramadhani ndio Allah wa miezi mingine. Ndio anasema man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad infadda, yule ambaye alikuwa anaabudu Mungu wa Ramadhani, kwamba Mungu anapatikana tu ndani ya Ramadhani, miezi ya kawaida Allah hapatikani, afahamu ya kwamba Ramadhani imekwisha na Mungu wake kaisha. Lakini man kana ya'budu rabba Ramadhan, yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah wa Ramadhani na Allah ambaye sio mwezi mtukufu wa Ramadhani, afahamu ya kwamba Allah hai, yupo, anaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kheri, ili watu wafanye ibada mustarehe, wasiwe na vishawishi. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya mambo kama hayo ili nini? Ili mtu anapofunga swala, Allahu akbar, moyo wako unakuwa ndani ya swala, huna fikra za nje, ili upate maksi 100 kwa 100, 10 kwa 10 mbele ya Allah tabaraka wa taala. Uvuni aliyokuwa ya kheri, umefanya jambo moja la kheri, Allah akulipe 10, akulipe 700, ila adhaafin kathira, Allah akupe thawabu zaidi ya hapo. Lakini angalizo ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, raghima anf, amekula khasara, kaangukia pua yule ambaye Ramadhani itamfikia akiwa hai, thumma nsalakh, kisha Ramadhani ikaondoka, walam yughfar la, hakusamehewa madhambi yake. Ramadhani ikamalizika tarehe 1, 2, 10, 20, tarehe 29, tarehe 30, mwezi umekwisha, watu wanasherehekea Idi, hukusamehewa madhambi yako. Wallahi mtu huyo amekula hasara. Aswaliwe takbira 4 za maiti. Allahu akbar. Lakini kuna wale waje wa Allah, wa ibadur rahman, waje wa Allah, namna Ramadhani inavyokwenda mbele ndio wanazidi kusikitika, mwezi wa kheri unaondoka. Lakini watu wengine wanauaga, mwadau mwadau ya Ramadhani, tunakuaga tunakuaga Ramadhani, nenda zako Ramadhani ukapumzike. Wanaona kero. Allahu akbar. Wale ambao walifanya udanganyifu, wamedanganya kwamba ni wagonjwa, wana madonda ya tumbo, hawawezi wakafunga, Ramadhani inakwisha, wanabaki wanajuta. Kuna wale wenye uwezo wanasafiri katika nchi za Ulaya kule, kwamba watu hawawaoni, hawafungi, wanakula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hawajui ya kwamba Allah tabaraka wa taala anawaona. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, tujiandaeni maandalizi yaliyokuwa bora kuupokea mgeni mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa heshima. Allahu akbar. Mwezi ambao ndani yake panapatikana swala ya tarawih. Swala ya tarawih, mtu ana furaha, ana hamu kuiswali tarawih.
Allahu akbar. Mwezi ambao ndani yake panapatikana Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku mtukufu, usiku ambao ameusifu Allah ndani ya Quran, khairum min alfi shahri, usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83 na miezi kadhaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha Muislamu, mwezi wa Ramadhani unapita, unajua kuisoma Qur'ani, husomi Qur'an? Wallahi ni khasara. Unajua kusoma Qur'ani kuanzia surati al-Fatiha alhamdu hadi qul a'udhu birabbin nas, Ramadhani inamalizika, hujamaliza hata khitma moja. Khatma moja hujamaliza, hujamaliza kusoma Qur'ani hata mara moja. Wema waliotangulia, ndugu zangu katika imani, wallahi kila siku watu wanamaliza kusoma Qur'an. Siku 30 watu wanamaliza kusoma Qur'ani mara 30. Kumwangalia Imamu Shafi rahimahullah katika sira yake, ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku na mchana wanasoma Qur'ani. Mchana anamaliza Qur'an, usiku anamaliza Qur'ani. Mwezi mmoja Qur'ani 60 khatma, mara 60. Watu wanajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe kwamba tunapoteza muda kwenye karata. La ilaha illa Allah. Muislamu anapoteza muda katika mwezi wa Ramadhani, amefunga, yupo anacheza drafti, acheza ludo. Wale kwenye visoro wanacheza visoro. La ilaha illa Allah. Yule mwingine ni mpenzi wa mechi, muda tu akimaliza kuswali ni kwenye mechi, anaangalia mechi. Bwana vipi bwana, anapoteza muda, tuasubiri magharibi. Ni kula tu ndicho anachofikiria. Hakuna ibada anayoiandaa kwa ajili ya kesho. Ndugu zangu katika imani, fa aina tadhhabun, tunaelekea wapi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini hatufanyi mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao ndani yake Allah tabaraka wa taala akaiteremsha Quran. Ni mwezi wa Qurani. Kwa nini dakika hazikatiki kwa kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tungali hai, tungali hai, tupupieni mambo ya kheri, tuandae, tuwe na mikakati, mipango kwamba Allah akikupa uhai unafanya 1, 2, 3 katika mambo ya kheri atakayokusaidia mbele ya safari. Allahu akbar, Allahu akbar. Adhkari kwa wingi ndugu zangu katika imani, leta istighfar, muombe Allah msamaha. Wewe ni mpungufu, kuna yale makosa ambayo unayafanya kwa kuyajua na mengine ya kutereza huyajui, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Mtaje Allah kwa wingi, mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah anaeleza katika surati Al-Ahzab, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Allah alipokuwa akitaja sifa za waumini, kisha akataja wale wanamume wenye kumtaja Allah kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi, waumini Waislamu, Allah kawaandalia pepo. Kwa hiyo yatakiwa ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Ramadhani isiwi alfajiri imechomoza hadi jua lazama, adhana inatoka, hujasoma Qur'an. Una uwezo kutoa sadaka, hujatoa sadaka, hujamsaidia ambaye hajiwezi. Mwezi unakatika, hakuna mtu anayekuja kula kwako futari, hakuna ambaye umempa daku. Kweli haipendezi ndugu zangu katika imani. Allah Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tufanyeni maandalizi yaliyokuwa ya kheri. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunaomba Allah tupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tuwafikishe kufanya ya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni,